Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Yani kwa ujumla ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwenu nyinyi ndio kigezo chema, na kielelezo chema, liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira, mpaka mwisho wa aya.
Kigezo chema na kielelezo chema. Naam.
Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye amekuwa ni role model kwetu.
Mashallah.
Yani yeye ndiye ambaye kwamba amekuwa ni kigezo chema. Ukiangalia wale ambao kwamba wameishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale ambao kwamba wameishi naye wakafanya muashara naye, wakafanya muamala naye, kwa ajili Mtume amekuwa ni mwanabiashara, Mtume amekuwa ni kiongozi, Mtume amekuwa ni mkulima, Mtume amekuwa ni mfugaji.
Naam.
Ukijaribu kufuatilia maisha yake yote, hakuna pale ambapo kwamba utapata chembe chembe za upungufu katika tabia yake.
Bali yani hajawa tu ni kiongozi, hajawa tu ni mtume ambaye kwamba amekuja na risala ya Mwenyezi Mungu.
Naam,
Amekuja anasema kwamba mimi nimekuja kuwafunzeni dini hii ya Kiislamu.
ni kweli. Naam, naam,
Lakini yoyote ambaye kwamba ameishi naye na akayaona maisha yake, moja kwa moja anapata kujifunza mengi kutoka kwa maisha yake.
naam. Ehe, kutoka kwa maisha yake, ima katika vile anavyoamiliana na watu, ima anavyoamiliana na hisia yake mwenyewe, ima vile anavyoamiliana na watu ambao kwamba ni rika yake. Maana wakati wake kuna watu ambao kwamba walikuwa ni rika yake, kuna watu ambao kwamba naam, kuna watu ambao kwamba walikuwa ni wadogo zake, kuna watu walikuwa ni majirani zake, kuna watu ambao kwamba walikuwa wako chini yake kiwadhifa, hata watoto vile walivyokuwa na kabisa.
Naam, katika miamala aina yoyote, hata watoto, Sheikh anasema alikuwa na uhusiano mzuri sana na watoto.